Kadri siku zinavyosonga pia idadi ya maambukizi ya virusi vya korona inavyozidi kuongezeka. Hii leo watu 9 zaidi wakithibitishwa kuambukizwa. Rais Uhuru Kenyatta, ambaye hii leo alichukua usukani wa kuarifu taifa jinsi hali ilivyo tangia kusambaa kwa virusi hivyo nchini, amesema kwamba japo tumejikakamua kama taifa kukabiliana na virusi hivyo, uwezekano wa idadi ya maambukizi kwenda juu ingali ipo.
Our measures are slowing the rate the disease would be spreading, but we must be honest and say that there are still infections underway in nearly half of our counties. In the last 24 hours, we have conducted 704 tests, out of which 9 persons have tested positive for coronavirus. In that regard, the total number of persons who have tested positive now stands at 234.
Vilevile rais anasema kwamba idadi ya vifo kutokana na virusi hivyo pia imeongezeka, huku sasa takriban watu 11 wakithibitishwa kufariki kutokana na virusi vya COVID-19.
Fortunately for us, 53 persons have also turned negative and been discharged from hospital, and nearly 1,000 are still in quarantine and 156 in isolation facilities. Fellow Kenyans, these are not just numbers, these are people.
Rais Kenyatta akitoa tahadhari kwa Wakenya kuwa waangalifu hata zaidi, kwani vita dhidi ya janga hili vingali vinaendelea.
None of these people set out to be infected. We can all be infected if we are not extremely careful. Coronavirus is not a respecter of age, of status, of ethnicity or race. For we have even seen leaders of countries get infected and they've had to seek serious medical attention.
Hata hivyo, ni afueni kwa taifa, kwani shughuli ya kupima watu kubaini wapo wameambukizwa au la imepigwa jeki na wafadhili, na hivyo basi wengi wataweza kujua hali yao mapema.
Our response to this crisis, I believe, is revealing our skills and capabilities as a nation. One instance is in quickly escalating testing, which is key to detecting and dealing with the pandemic. Our testing capability has gone up dramatically, and we have tested over 10,000 individuals. This week, the Ministry of Health has received more testing reagents that will allow us to upscale our testing capacity, starting with targeted areas and eventually to the wider Kenyan population.
Gloria Milimu, K24, saa 1.